Hawa ni walimu wa shule za msingi na sekondari Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo kwa muda huu wangepaswa kuwa katika vituo vyao vya kazi kuwafundisha wanafunzi. Lakini kilio chao cha muda mrefu cha madai ya kupandishwa madaraja ya mshahara tangu mwaka 2019 ndiyo chanzo cha wao kuamua kuandamana na kubisha hodi katika ofisi za serikali na chama ili kupata msaada.
Tatizo hili limeanza mwaka 2019 mwezi wa 5. Tulistahili kupanda, lakini tukawekwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza walipanda mwezi wa 5 na kundi la pili walipanda mwezi wa 9. Jambo ambalo limetutofautisha. Watu tumeanza siku moja lakini tayari tukawekwa kwenye matabaka.
Tulikaa kwa matumaini na kuvumilia sana. Kufika tarehe hiyo na baada ya kutokea kwa mshahara hatukuona mabadiliko yoyote. Hata hivyo tumeifuata ofisi yetu ya mkurugenzi, tumefuata TSC, hatujapata majibu.
Lakini cha kusikitisha, mwezi wa 5 wamepanda walimu 44 tu, halafu wakaachwa walimu 274.
Malalamiko yao yamemfikia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene, na kutoa ufafanuzi.
18 19 ilipofunguliwa kwamba wapate promotion na hawakupata promotion, kwa hiyo ikabidi tufanye uhakiki, na uhakiki uliofanyika, halmashauri ambazo hazikuwa zimeweka kwenye bajeti ni halmashauri 4. Nakumbuka kuna Serengeti, Mugumu Serengeti, halafu kuna Mpanda DC, halafu kuna Shinyanga DC, halafu kuna Singida DC, halmashauri 4. Hawa ndio wenye idadi kubwa ya watu ambao hawakuweza kupata promotion. Wako 1336 ambao hawakupata promotion kama ilivyotakiwa na wenzao. Kwa hiyo tunaendelea na uhakiki, Wizara ya Utumishi tunaendelea na uhakiki, na ni kama kazi imeisha. Tarehe 1 mwezi wa 10 watafanyiwa promotion.
Hii siyo mara ya kwanza kusikika walimu wakidai stahiki zao. Mwanaidi Waziri, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.